Muungano wa madaktari nchini KMPDU leo umetangaza kusitisha rasmi mgomo wao wa madaktari katika kaunti ya Kakamega, mgomo uliokuwa umeingia mwezi wa pili sasa. Hatua hii imejiri baada ya serikali ya kaunti hiyo kusaini mkataba wa kurejea kazini na madaktari kwenye kaunti hiyo. Naibu Katibu Mkuu wa KMPDU katika ngazi ya kitaifa Dennis Miskellah ametoa wito kwa madaktari wote wa Kakamega kurejea kazini ndani ya saa 48. Miskellah pamoja na mwenyekiti wa KMPDU eneo la Magharibi Joseph Makomeri wameeleza kuwa na imani kwamba serikali ya kaunti itazingatia masharti ya mkataba huo na kushughulikia masuala ya msingi yaliyoibuliwa na madaktari katika mgomo huo.
But I'm glad that for the first county in the country who have domesticated a solution that they'll be paying ahead to cater for the delay. And I have to say thank you for that. The other one is on the issue of converting all the doctors on locum to PNP. Kakamega is the first county in the country that has converted all their locum doctors into PNP.
And it has been put down to paper as a return to work agreement that we are going actually to deposit also in court, because this will be a reference document that is a legal document that we shall also monitor very vigilantly to make sure that it has been executed, because we went on strike because of true problems, because of serious concerns, and it is that return to work formula agreement that will actually ensure that those issues are settled and the doctors are ready as they are going back to work, they are comfortable and motivated to continue serving.
Kwa upande wake, waziri wa afya wa kaunti ya Kakamega, Dr. Livingstone Imbai amewahakikishia madaktari kuwa serikali ya kaunti itatekeleza kikamilifu makubaliano yaliyoafikiwa na kushughulikiwa matakwa yao kwa njia stahiki.
Insurance, comprehensive insurance medical cover, the county government of Kakamega has been able to clear that issue, and we have even paid in advance. So all our doctors are now covered. If they go to the hospitals, they will be able to access medical services unrestricted. The chair of the County Public Service Board confirmed to me this morning that all the doctors have already applied. So we have agreed in the next 3 weeks, the board will conclude the process of promotions, and our medical doctors, particularly the consultants, will get their promotion letter.
Haya yanajiri wakati ambapo mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kiambu umeingia siku ya nne leo.
The strike of Kiambu was occasioned by the inaction by the Kiambu government in resolving the issues affecting doctors in that particular county. Kiambu has approximately 500 doctors in the public service, most of whom are resigning because of poor working conditions. As a matter of fact, Kiambu has the highest resignation rate of doctors in the country, in the Republic of Kenya.
Mahakama ya kaunti ya Kiambu ilikataa ombi la serikali ya kaunti hiyo la kutaka kusitishwa kwa mgomo huo. Miongoni mwa malalamishi ya madaktari katika kaunti hiyo ni pamoja na kutopandishwa vyeo, mazingira duni ya kazi, kucheleweshwa kwa mishahara, kutotolewa kwa hela za SHA, ukosefu wa vifaa bora vya matibabu na bima duni ya afya. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.